Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Kuwafungua na kila mmoja apokee mema. Amen. Tukae. Andika kuwatoa watoto wetu dhabihu kwa Yesu. Kuwatoa watoto wetu dhabihu kwa nani?
Kwa Yesu.
Watoto lazima watolewe dhabihu. Na wakati mwingine kuna maroho ambao huyapendi, uyatoa dhabihu. Ukiona kwa mfano na mtoto wako ni mlevi, mtolee dhabihu kwamba natoa dhabihu kwa huyu mtoto aache ulevi. Unaona mtoto hapati kazi, toa dhabihu ya mtoto wako kupata kazi. Unaona mtoto wako haolewi, toa dhabihu ya mtoto wako kuolewa.
Amen.
Unaona ile ardhi ya Isai, toa dhabihu kwa ajili ya hiyo ardhi. Unaona watoto wako wanaenda shule, anafeli masomo, toa dhabihu kwa ajili ya masomo yao na akili darasani.
Amen.
Kuna mama mmoja alikuwa anakujaga na watoto wake hapa. Hiyo ndio hivyo shida, mwanadamu akishapokea anasahau. Watu wake walikuwa hawana akili kabisa. Sasa watu wake wamefaulu na wote wanasoma wako vizuri. Dhabihu ina nguvu. Wewe unapata mchumba, huyo mchumba anayesema anakupenda, hujawahi kumtolea dhabihu. Unafurahia, tena ananitumia message anasema ananipenda. Mtolee na dhabihu. Ila asipeperuke. Na akipeperuka anarudi pale pale. Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa. Akipeperuka anarudi pale. Umekaa tu message siku hizi. Unanipenda, unipenda. Huna hata message. Nani akwambia message ndo ndoa wewe? Nani akwambia message ndo mapenzi? Weka dhabihu. Sema amen kubwa.
Amen.
Weka dhabihu kwa ajili ya watoto wako. Unajua cha ajabu, tunaweza kuwanunulia watoto nguo, tunaweza kuwapa ugali watoto, tunaweza kuwapa furu watoto, tunaweza kuwanunulia. Sasa tunaweza tukawarithisha watoto vitu vya thamani, lakini dhabihu kwa ajili ya watoto hatuna. Yesu alizaliwa katika roho na alikuwa Mungu mwenyewe. Tunamuona mtoto Yesu alitolewa dhabihu, akaenda akabarikiwa. Twende kitabu cha Luka Mtakatifu.
Amina.
Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Sema amen.
Tasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo Torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Wakatoe nini?
Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, ua wawili au makinda ya njiwa wawili.
Hizo zilikuwa sadaka kubwa sana kwa enzi hizo.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 tuende nao mpaka ule mstari wa 25. Soma kwa sauti.
Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 25. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Kisha yule mtu Elkana na watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya
Dhabihu ya nini?
mwaka
Hiyo ambayo nimetoka kuisema hapa. Endelea.
na nadhiri yake.
Na nadhiri. Kuna dhabihu ya mwaka na nadhiri, usichanganye. Endelea.
Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima.
Endelea.
Elkana mumewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa, Bwana na alithibitishe neno lake kuu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake, akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Endelea 25.
Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli.
Hapo. Baadaye unaona Samueli akawa mtoto aliyebarikiwa, akawa mtoto aliyefanikiwa, kumbe kupitia dhabihu ya wazazi wake.
Amen.
Mimi sikuwa.
Amen.
Baba yangu alijenga kanisa ambalo sio la kwake, alikuwa ni katibu. Alichopanda mzazi ndicho tulichopokea. Na kama babangu mzazi unaniangalia kwenye YouTube, Yesu akubariki kwa ajili ya dhabihu yako. Mimi leo nimefanyika kuwa kuhani.
Amen.
Unaponiona hapa ni sadaka ya babangu mzazi ndio imeniweka mimi kuwa kuhani. Huo kuhani unatoka kwa Yesu, lakini kupitia dhabihu yake ndio maana nikapata kibali.
Amen. Amen.
Mgeukie mwenzako, muulize una mtoto?
Una mtoto?
Mwambie umewahi kutoa dhabihu kwa ajili ya mtoto wako?
Umewahi kutoa dhabihu kwa ajili ya mtoto wako?
Au unafurahia tu una watoto mapacha, una watoto 10, una watoto 20, wewe unafurahia tu wanene wanene, si warefu, si weupe, si weusi. Umewahi kuwatolea dhabihu? Umewahi kutoa dhabihu kwa ajili ya watoto wako? Kila siku unalalamika wagonjwa, umewahi kutoa dhabihu? Mzee mmoja tena hakuwa Mkristo, ni study dini yake, lakini wewe jua hakuwa Mkristo. Dini nyingine ambayo sio Mkristo unaielewa. Yule mzee ananiambia mchungaji, ilikuwa ni kule Arusha, ananiambia mchungaji, ombea watoto wangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema ni kama sijazaa. Nikamwambia mzee, hujazaa? Mbona? Akaniambia nina watoto tena wakubwa 9. So wanaume, so wanawake, ninao watoto wakubwa kabisa. Lakini kila mtoto ni majanga. Huyu kaamkia polisi, huyu kagonga gari ya mtu, huyu kalewa jana amejiarishia, huyu akaniambia mchungaji, sina mtoto. Amezaa watoto 9 alafu anasema hana mtoto. Wakati amezaa watoto wangapi? 9. Wewe unataka kuwa na watoto ili wazae wangapi? Umewahi kuwekeza, kuweka dhabihu? Tunamwona Ibrahim na Sara wanafurahia kupata mtoto zeni, lakini Mungu anamwambia huyo mtoto anamhitaji. Mtoto wako anahitajika na shetani au anahitajika na Yesu? Wewe ndio unaamua upeleke dhabihu yako wapi.
Tumesoma kitabu cha Zaburi 106:37 ya kwamba walitoa watoto wao dhabihu kwa mashetani. Dhabihu. Hapa anasema Mungu si maombi tu, kwani Mungu anataka sadaka? Mungu anataka sadaka kuliko unavyofikiria.
Sana.
Yesu akusaidie.
Amen.
Kama kuna mahali ulikosea, tengeneza.
Amina.
Na usiseme mimi na watoto wengi ndio ulivyotaka, watolee dhabihu hivyo hivyo. Kama umezaa watoto 20, ukatoe dhabihu ya watoto 20.
Amina. Amen.
Wangapi wamekupata kazi mshahara wa kwanza ukala? Sema Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe.
Sema sitarudia kosa.
Rudia.
Mshahara wa kwanza sio wa kwako. Kondoo ni sadaka ya baraka.
Amina.
Unataka kutoa dhabihu, kaulizie mbuzi ni shilingi ngapi. Ukitoa hiyo dhabihu ndio umekuwa umetoa dhabihu.
Amina.
Unataka kubariki mtoto wako, ulizia dhabihu au kiasi gani kondoo anauzwa, hilo ndo dhabihu yako ya kubariki.
Amina.
Ndo maana hakunaga sadaka ya kubariki ya kuku. Kuku ni sadaka ya kibali. Sema amen. Kwa hiyo ukielewa, ukitaka kuelewa maana ya sadaka, nenda kwa wanyama, usiende kwenye hela, ndio utaelewa maana ya dhabihu.
Amina.
Yesu akusaidie.
Amen.
Yesu akusaidie.
Amen.
Kwa nini watu wengi wanateswa na mizimu? Kwa sababu mizimu ni ng'ombe. Ni sadaka kubwa mizimu. Ni ng'ombe. Ndio maana mizimu inakuwa na nguvu sana kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu sasa maisha mjini mjini huwezi kwenda kubeba ng'ombe. Una convert in money. Una kuconvert in fanyaje? Unabadilisha kwa kiwango cha fedha. Hilo ndio sadaka yako ya ukombozi. Tusimame. Hem, tuombe kwa ajili ya watoto. Kwa ajili ya watoto wetu.
Baraka kwa ajili ya watoto wetu, watolewe katika kila mikono ya watesi juu ya maisha yetu, kila malango ya uharibifu, kila malango ya kuzimu, ya kiukoo, ya kimila hayana nafasi kwa watoto wetu, kwa sababu Yesu tumekubali kutoa dhabihu kwa ajili ya watoto wetu, ili kuachilia baraka, ili kuachilia mafanikio, ili kuachilia uzima, ili kuachilia mema, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Watolewe katika kila mikono ya watesi juu ya maisha yetu. Kila malango ya uharibifu, kila malango ya kuzimu, ya kiukoo, ya kimila hayana nafasi kwa watoto wetu, kwa sababu Yesu tumekubali kutoa dhabihu kwa ajili ya watoto wetu, ili kuachilia baraka, ili kuachilia mafanikio, ili kuachilia uzima, ili kuachilia mema, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.